Na mtazamaji, ujambo na karibu. Leo nimeweza kuvalia kakofia kidogo, lakini hayo yote tisa na kukaribisha kwenye kituo chetu pendwa hapa hivi tuweze kuangazia yale ambayo yameweza kutokea siku ya leo. Kutokea upande wa kaunti ya KERICHO kumeweza kunuka, mpenzi mtazamaji. Wakenya wameweza kuamua kwamba sasa iweze kutosha, hawataki kujua either waliweza kumsapoti Ruto ama hawakuweza kumsapoti. Wameweza kusema kwamba ameweza kuwanyanyasa. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Tafadhali na kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja na uweze kupiga subscription tuweze kusonga kwa utaratibu. Wakenya katika kaunti ya KERICHO, ngome yake Rais William Samoei Ruto, wameweza kujitokeza na kuweza kuandamana huku wakiwa wanalalamikia hali mbaya ya maisha. Katika kipindi ambapo waandamanaji hao walikuwa wanaandamana, mmoja aliweza kujitokeza huku akiwa anapiga magoti na kuweza kuomba Wakenya wote ambao hawakuweza kumuunga Rais William Samoei Ruto mkono kwenye uchaguzi uliopita, akiwa anawaomba msamaha waweze kumsamea kwa sababu aliweza kuchukua hatua yake ya kuweza kumpigia Ruto kura. Hivyo basi wameweza ama wameanza kuona matunda ya manyanyaso. Katika Mkenya mmoja ambaye alikuwa anazungumza upande wa Kipkelion ndani ya KERICHO County aliweza kusema kwamba hakuweza kuamini kwamba Rais William Samoei Ruto kipindi ambapo ataingia mamlakani ataweza kuchukua mkondo huu wa manyanyasa, ambapo ameweza kupandisha ushuru, ameweza kupandisha sukari hadi shilingi 200 kwa kilo moja, pamoja na kuweza kupandisha mambo mengi hapa nchini kama vile unga wa mahindi ambao alikuwa amewaahidi Wakenya kwamba ataweza kupunguza. In fact, Mkenya huyu mpenzi mtazamaji ambaye alikuwa anazungumza aliweza kusema kwamba hawezi akaamini kwamba huyu ni Ruto ambaye alikuwa anawapembeleza kipindi cha kampeni. Hivyo basi, unajua kuna wale ambao wanaweza kusema kwamba ni yangu napika. Chukua sekunde yako moja uweze kusikiliza kile ambacho kilikuwa kinasema, usije ukasema kwamba ni yangu ambayo nazidi kupika.
Mimi nikiwa ndani ya KERICHO County, Kipkelion East, Chepseon, ninaomba Wakenya msamaha kwa mimi kuwalaghai kuwa mpigie William Ruto kura awe president wa nchi. Nilifikiria angebadilisha uchumi, badala ya kubadilisha uchumi ni kupandisha kuenda juu. Wakenya, ninaomba msamaha na pia ninaomba Mwenyezi Mungu unisamee kwa mimi kulaghai Wakenya.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umeweza kuchukua muda wako, umeweza kusikiliza sasa kile ambacho kinaendelea. Ni ishara kwamba Wakenya wameweza kuchoka. Kipindi ambapo mpaka ngome yake Rais William Samoei Ruto ameamua sasa ni kukinukisha, ni ishara kwamba Wakenya wameweza kuchoka. Hivi karibuni tumeweza kuona ni kwamba Rais William Samoei Ruto anazidi kuwazawadi wale wandani wake wa karibu kazi, huku akiwa anawaacha wale vijana ambao alikuwa anawapromise kazi kipindi cha kampeni. Kina mama mboga sokoni wanalia kwamba ushuru umeweza kwenda juu na hivyo bado bajeti haijaweza kupitishwa. In fact, mpenzi mtazamaji, mnamo siku ya Jumatatu ngome yake sasa majirani wake Rais William Samoei Ruto upande wa Nandi waliweza kujitokeza na kuweza kuandamana. Sasa hii imeweza kuwa ni kana kwamba ni ngome yake ambapo sasa wameweza kujitokeza na kuweza kuandamana. Kumbuka kwamba kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ndiye alianza kulalama kwamba gharama ya maisha hapa nchini imekuwa ngumu. Sasa hivi ngome yake Rais William Samoei Ruto ameamua sasa ni kuweza kujiingiza na kuweza kuamka sasa kuweza kutetea maslahi yao. Kutokana na copyright, mpenzi mtazamaji, nitaweza kukuwekea audio uweze kusikiliza vile ambapo maeneo ya Nandi walikuwa wananena. Sikiliza tafadhali.
Bottom up, unasikia sasa wanataka ku raise taxes ya VAT. Saa hii wanataka kukata mishahara ya watu, watu wananunua mortgage. Saa zingine wanasema sijui wanakata, wanataka kupeleka kwa NSSF. Sasa sisi tutapona wapi?
Yeah.
Sasa hii maneno yenye wanasema bottom up ni gani? Sasa uchumi imeenda juu, kila kitu tunasikia uchungu sana hapa, na tunasema tuko na mtu yetu ambaye anaongoza, kumbe ilikuwa namna hii. Ukituambia ya kwamba vitu zenye itasomwa budget hivi karibuni itaenda juu, itaenda juu, alafu tutanunua vitu na nini? Saa hii kulipa school fees ni tabu, kununua sukari ni tabu, kununua kila kitu ni tabu. Saa hii hakuna mahindi Kenya hakuna hata vile wanasema ati mahindi imekuja Kenya, hakuna.
Na hakuna ajira. Hakuna.
Sasa tunataka uchumi ikuje chini mahali penye tulikuwa. Afadhali hata wakati ule tulikuwa mahali penye ilikuwa unaweza ukaweza kununua chakula, lakini saa hii huwezi. Hii watu wanalala njaa.
Na ni sababu ya pesa yenye hakuna. Na mimi nafikiria sasa hapo ndio uchumi imeenda juu zaidi. Ukiona wakulima hawana pesa, wafanyabiashara hawana pesa, sasa unataka kuniambia hii uchumi iko kweli mzuri? Hii uchumi iko mbovu. Tunataka uchumi ikuje chini kwa wananchi ili tuende nao pamoja. Wasituambie maneno ingine. Sasa sitaumia na sitakaa, lazima wajue ya kwamba hata mimi niko na njaa. Na nikiwa na njaa usiniambie ati nyamaza ati kwa sababu ni mtu wenu. Hapana, tunasema ya kwamba tunataka sisi tuendelee mbele. Na kama hii ndio maneno yenye wanasema ni mtu yetu, hapana, sisi tunakataa.
Unasikia mafuta wanataka waongeze kwa 200. Mahindi ni 200. Kila kitu ni 200, sukari 200. Sasa hii uchumi gani? Tumechagua serikali yetu hii, watatusaidia kivipi namna gani?
Lakini kama watapandisha mafuta ni kama wanatuumiza sisi wananchi ambao sisi wote ni wararahoi. Inaonekana kwamba hii serikali sana sana inaangalia wakubwa, na tungeomba kwa sababu sisi ndio wenye nchi, tunaomba sana sana watu waangalie upande wa mafuta. Mimi upande wangu naangalia mafuta, kwa sababu wakipandisha mafuta hapo ni kila kitu kitapanda juu. Lazima tuambizane ukweli. Kwa hiyo aangalie waziri, aangalie mambo ya mafuta.
Mtazamaji, kutokana na sasa kwamba kutoka ngome yake Rais William Samoei Ruto wameamua sasa ni kuandamana kuweza kulalamikia gharama kubwa ya maisha hapa nchini. Wakenya mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii wameweza kujitokeza na kuweza kutoa maoni yao makali zaidi kuhusiana na kitendo ambacho sasa kinaendelea katika bonde la ama upande wa bonde la Ufa. Kumbuka kwamba Odinga alianza kulalama hapa nchini mwaka huu, mwanzoni mwa mwaka huu mwaka 2023, akiwa anasema kwamba Rais William Samoei Ruto anawanyanyasa Wakenya, lakini wachache waliingia ama wengi waliingia na kuweza kumunyoshea kidole cha lawama Bwana Odinga kwamba hamuna tusumbua na maandamano. Lakini sasa hivi nadhani kwamba wameweza kugundua ubora wake kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Unajua kama kawaida lazima maoni hapa na pale yaweze kutolewa, lakini kwanza, je, maoni yako ni yapi kuhusiana na hii gharama ya maisha ambayo inazidi kupanda? Sukari kilo moja haijawahi fika shilingi 200, sasa hivi tunanunua shilingi 210. Unga unasiaga, mpenzi mtazamaji, gorogoro moja ni shilingi 220. Vitu imepanda hapa nchini. Wakenya wengi wameweza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii. Wa kwanza anajulikana kama Flex Media aliweza kusema kwamba alafu Uhuru Kenyatta akawaambia, if you think you know Ruto better ama more than me, more than I do, vote for him. Hamukusikia, naona mmeanza kusikia sasa. Pok Onindo. Nadhani kwamba anarejelea kuna usemi fulani ambao Uhuru Kenyatta aliweza kusema kipindi cha kampeni kwamba kama mnadhani kwamba mnaelewa Ruto vizuri, basi mpigie kura. Wakenya wakaweza kumwambia maliza uende nyumbani bana. Sasa hivi Wakenya wanakula ujanja wao. Maoni mengine ni kutoka kwake Ibra Kadabra, aliweza kusema kwamba when I remember how I celebrated Ruto's victory, I doubt if I'm normal. Nadhani kwamba anasema kwamba akikumbuka jinsi ambavyo aliweza kuruka na pamoja kuweza kufurahia ushindi wake Rais William Samoei Ruto, anajiuliza je, ubongo wangu unafanya kazi? Alafu maoni mengine kutoka kwake Elizabeth Akinyi aliweza kusema kwamba I remember some people insulting me and calling me some names because I was supporting Raila Odinga to be the president. Now I'm just laughing. I'm so happy we are suffering together. Unajua kipindi cha kampeni kama ungeweza kusema kwamba wewe ni mfuasi wa Odinga kwa wafuasi wa Ruto ungekiona cha mtema kuni. Sasa hivi nadhani kwamba wafuasi wa Odinga pamoja na wale wa Ruto tunateseka pamoja. Maoni ya mwisho ni kutoka kwake Shavamani, aliweza kusema kwamba I still remember very clearly. Nadhani kwamba hapa aliweza kunukuu maneno yake Rais William Samoei Ruto kipindi cha kampeni, aliweza kusema kwamba tutaweka bilioni 50 kwa hawa bodaboda na hawa mama mboga, tutawatoa kwa CRB na Fuliza. Asi namna hiyo ama si ama namna gani? Hiyo pesa itakuwa bila interest. Yani nadhani alikuwa anamaanisha hii pesa ya Hustler Fund. Si namna hiyo wangwana ama vipi? Wangwana wanasema au wangapi wanasema atuanze hapa hapa bottom up alafu twende up. Wacha nione kwa mikono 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 salala, kumbe nyinyi ni wangwana hivi. Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji wa Kenya wameanza kurudisha kumbukizi ama akisengere nyuma kipindi ambapo Rais William Samoei Ruto alikuwa anachapa kampeni. Kuna yale maneno ambayo alikuwa anasema kwamba wangapi wanaamua tuanzie bottom up. Sasa Wakenya wakadhani kwamba ni kutoka chini kwenda juu, kumbe ni kutoka juu kuja chini. Tuna Ukianza kuangalia kama unga, mpenzi mtazamaji, ni kutoka chini kwenda juu. Sasa ilitoka shilingi 150 imeenda mpaka shilingi 200. Sasa je, maoni yako mpenzi mtazamaji ni yepi baada ya wafuasi wa Rais William Samoei Ruto kutoka ngome yake ya Bonde la Ufa kuweza sasa kunyosha sikio na kuweza kusema kwa hapana, itoshe, itoshe kabisa. Je, maoni yako ni yepi? Wewe unaona kwamba tunaelekea mahala pazuri ama nyinyi bado hamjaanza kuteseka? Ama nyinyi mnanunua sukari 100 na ama shilingi 100 kwa kilo 2, na sisi wengine tunanunua kwa kilo 1 kuniradhi, na wengine tukiwa tunanunua shilingi 220 kwa kilo 1. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi, lakini kusema ukweli kabisa mpenzi mtazamaji, tunanyanyasika na hivyo bado toa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali chukua sekunde yako moja ili uweze kupiga subscription na rejea na mengi zaidi.